Mbunge wa jimbo la Mpendae Mheshimiwa Taufik Salum Turki amewataka wananchi kuendeleza amani na utulivu uliopo hapa nchini. Wakizungumza baada ya ugawaji wa sadaka na vyakula na pesa kwa wananchi wa jimbo hilo, amesema kufanya hivyo ni kuzidisha mapenzi na huruma iliyopo kati yao na wananchi bila kujali itikadi, rangi na kabila. Amesema viongozi wa jimbo hilo wamekuwa wakishirikiana kuendeleza kutoa misaada kupitia muasisi aliyopita wa jimbo hilo kwa kuondosha kero walizonazo wananchi ili kutekeleza malengo waliojiwekea katika jimbo hilo.
Leo ni mnalivyoona ile tukio tunaliendeleza kupitia muasisi wetu wa jimbo aliyepita ambaye ni mzee wetu Bwana Salim Turki marhum, na sisi kama viongozi tulomrithi tunaliendeleza ili swala kila Ramadhani. Alikuwa anatoa sadaka kwa kila nyumba ya mwana mpendae, iwe nafaka, tende, na pamoja na tunasaidia japo kidogo na kitoweo, at least kila nyumba na yeye jisikie kupitia viongozi wa jimbo, basi kulikuwa kuna msaada wa iftar kwa upande wetu sisi kama viongozi. Kwa hivyo ni tukio la kawaida la kila mwaka na kwa kila nyumba bila kubagua itikadi, rangi na jambo lote lingine, lakini sisi tunapiga hodi kila nyumba na kila nyumba tunahakikisha aliyekuwepo ndani ya jimbo la Mpendae basi anapata iftari hii.
Mwakilishi wa jimbo la Mpendae Shaban Ali Othman amesema wamekuwa wakitekeleza harakati walokuwa wakizifanya kila mwaka ambao waasisi waliotangulia wa kujenga mapenzi kwa wananchi na viongozi wao.
Nyumbani kwa Mheshimiwa diwani wetu, tukiwa tunaendeleza ile khairati ambayo tumekuwa tukiifanya kila mwaka, na hii Mheshimiwa mbunge ameshaelezea imetokana na uasisi wa viongozi wetu waliotutangulia. Kwa hiyo nasi tumeona tuiendeleze. Imani yetu ni kwamba hata viongozi ambao watakuja baada yetu basi watakuwa wanaendeleza khairati hii katika mtiririko ule ule wa kujenga mapenzi na mahusiano mema kati ya wananchi na viongozi wao. Kwa hiyo kubwa zaidi ni washukuru wananchi ambao wamejitokeza kutuunga mkono, lakini washukuru viongozi wa kisiasa, viongozi wa kiserikali, waheshimiwa masheha wapo, madiwani wapo.
Nao wananchi wa jimbo hilo wamewashukuru viongozi wao kwa jitihada walizozichukua kwa kuwapatia misaada hasa mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwani na kuwataka viongozi wengine waige mfano huo.
Kwanza tunashukuru sana kwa sadaka hii. Ningependa kumshukuru mbunge wetu pamoja na wawakilishi wetu, tutaambia asanteni sana. Vile vile sadaka hii itatusaidia kwa maana tukitizama wengine tangu Ramadhani ianze tunakula wali, lakini leo hii tutakwenda kula njugu mawe, leo hii tutakwenda kula maharagwe. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kiukweli.
Na kwa kweli jambo hili ni jambo kubwa sana, jambo zuri. Kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani kuna mambo mengi, lakini sadaka ukiitoa kipindi kama hichi, maana yake thawabu zinakuwa nyingi zaidi, na watu wanakuwa na mahitaji mengi katika futari, na kipindi kama hichi kumi la mwisho watu wanajikaza zaidi katika ibada, kuongeza juhudi, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiongeza juhudi kwa kumi la mwisho. Kwa hiyo watu watabidi watapata muda wa kushughulika na ibada, na hii iftari itasaidia kupunguza ukali wa maisha.
Sadaka hii ya leo tunamshukuru mbunge kwa kutukumbuka wananchi wake, kila mwaka kaeka kutoa sadaka hii. Kwa hivyo tunashukuru sana wananchi wake kuwasaidia, tunashukuru sihaba, alhamdulillah.